Na huduma ya kitaifa ya polisi imeimarisha juhudi zake katika kukabiliana na changamoto za afya ya akili kufuatia kuanzishwa kwa mpango mpya wa kutoa msaada wa kisaikolojia. Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja aliyezindua mpango huo alisema utatoa fursa kwa maafisa wa polisi kupata huduma za ushauri nasaha wakati wanapokabiliwa na matukio ya kutamausha wakiwa kazini. Kanja aliwasuta wale wanaohusika na mauaji ya wanawake huku visa hivyo vikiongezeka humu nchini.
Maafisa wa polisi wakiongozwa na Inspekta Jenerali Douglas Kanja walikongamana kwa uzinduzi wa mpango mpya wa mafunzo ya msaada wa kisaikolojia ulioanzishwa kwa ushirikiano na Chuo cha Kimataifa cha Afrika na wakfu wa kutetea haki za watu walio na ulemavu katika sekta ya kibinafsi humu nchini. Mpango huu unanuia kuboresha uelewa kuhusu afya ya akili miongoni mwa maafisa wa usalama baada ya ripoti ya utafiti kufichua kwamba maafisa hao wako katika hatari ya kupata msongo wa mawazo na hata kujitoa uhai.
We also want those services to be led by officers who are also well grounded in terms of training, whose mental health is also good. And that is the reason why I decided that we need to partner with other stakeholders because we cannot achieve that alone.
Kanja alieleza kuwa ingawa kazi ya polisi ni taaluma ya heshima inayofanya maafisa kushuhudia matukio ya kutisha kutokana na visa vya kihalifu, ajali ambayo mara nyingi husababisha msongo wa mawazo wa muda mrefu.
The National Police Service Commission is not doing its work. It has done a lot. It has employed many counselors and psychosocial support teams who are also going to work together with the university and support our teams out there.
Alifichua kuwa mpango huu mpya unatarajiwa kushughulikia changamoto za afya ya kiakili katika huduma ya kitaifa ya polisi.
That is the reason why we are working very, very closely with the Disability Mainstreaming Foundation, together with the African International University, so that we can be able to provide training for our officers and ensure that they are fine.
We want to bring on board all partners that are available possible to give you support, Bwana IG, in your desire to mainstream mental health within the forces.
Mwenyekiti wa Tume ya Huduma ya Kitaifa ya Polisi Eliud Kinuthia alithibitisha kujitolea kuimarisha upatikanaji wa rasilimali za afya ya akili na ushirikiano miongoni mwa maafisa wa polisi.
In the National Police Service Commission, we assessed the magnitude of the problem that we have in this area. We looked at the strains, and as employer, we prioritized counselors and psychosocial support.
Wakati huo huo, idara ya upelelezi wa jinai DCI inasema itachukua hatua madhubuti kuhakikisha wahalifu wa mauaji ya wanawake wanakamatwa na kufikishwa mahakamani.
For the latest one in Kasarani is in custody, and that person, I believe, must have been arraigned before court this morning, but we shall apply for custodial sentence because still we are progressing with investigations. So ours is to put to notice these people who are hell-bent on killing our women, killing our men, killing our mothers and children. We will be able to get all of them very, very soon.